Muziki sasa hivi umekuwa mkubwa sana wa Bongo, nyinyi ndio waanzilishi tuseme ambao mlisimamisha vizuri Bongo Flava, na sasa hivi Bongo Flava inatambulika karibuni sehemu kubwa sana ya Afrika, na tunaona wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Labda kwa ufupi nitaka nitambue kwa upande wako kama brother Ferooz, kwa wadogo zako ambao wamejifunza kupitia kwako ambao sasa hivi wanasikika kimataifa, lakini tunasikia mambo yamekuwa mengi sana, wao mara malumbano ya kwenye hivi hivi, labda wasanii hao, wewe kuna kitu gani ambacho kuwashauri wao wasanii ambao wanatengeneza timu hiyo, timu hii timu hii, wewe ni brother ambaye umepitia huko, Ferooz, kuna kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wadogo zako?
Ah, ndio hicho mimi ndio hivyo ninachoweza kuambia ni kwamba kwenye mziki hamna matimu, kwa sababu hata nini mbele huko sasa kuona timu nani sijui timu nani, umeona zile kulikuwa hata Marekani kuna East Side, watu wa East Side na West Side, vitu kama hivyo, umeona zile ambapo hata huku ishatokea kipindi hicho kusema ba TMK na Toto Upanga, East Coast West Coast, vitu kama hivyo, lakini yani huwezi kusema eti msanii mmoja anakuwa na timu, mwingine anakuwa na timu, wasanii wanakuwa na matimu timu, umeona yale matimu yanakuwa ni mieyusho, kwa sababu mwisho wa siku yanaleta matabaka kwenye mziki na unaleta chuki ambazo hazina kichwa wala miguu. Umeona, sawa, kwenye competition zinatakiwa ziwe competition baina ya wasanii na wasanii, lakini sio competition baina ya washabiki na washabiki. Washabiki wanakuwa wahusiani, washabiki wanatakiwa wapende kitu kizuri, sio waingie tu kwenye beef za wasanii kwamba waseme bwana mimi naye na beef na mtu fulani, yani kama zile naye msanii, unaona bwana, kwa sababu eti kwamba bwana mimi team fulani, kwa sababu napata labda maslahi fulani na nunuliwa bando labda, umeona bwana, kwa hiyo msanii fulani mimi namchukia, simpendi, hivyo vitu vinakuwa vipo sawa. Wanatakiwa washabiki wote wapende mziki wa wasanii wote kwa pamoja. Wasanii ndo wabato sasa, wafanye bato wao wasanii kama wasanii, umeona eh? Haya masuala ya matimu yanasababisha kuweka mgawanyiko kwenye industry, kwenye mziki na kuleta chuki zingine ambazo hazina mpango za hapa wala kichwa wala miguu. Kwa hiyo mwisho wa siku yani wasanii wanatakiwa kama ninavyosema, wao ndio wawe na bato, lakini sio washabiki. Washabiki waachie wasanii. Haya masuala ya matimu hatujawahi kuona hata nini Nigeria kwamba kuna timu Davido, sio kuna timu Wizkid, hivyo vitu tunavitengeneza Bongo. Kwa hiyo tunakuta tunafeli yani kwa kifupi.
Vijana mjini wanakuambia sasa hivi ukitaka mambo yaende vizuri mjini sasa hivi uwe na msanii uwe na zile fujo fujo mjini, mara huku mara huku, wewe utakuja kwa staili gani hasa kuhakikisha kwamba Ferooz anakaa katika platform mitandao ya kijamii hivi, media zote zinaelewa Ferooz mara huku, hizi fujo fujo ambazo vijana wanazifanya sasa hivi, Ferooz unafikiria kuzifanya ama vipi kwa upande wako?
Hapana, mimi sio mtu wa muziki, mimi sio mwanamuziki wa hivyo. Mimi nategemea sana music, sitegemei kiki, umeona? Kama ningekuwa maisha yangu ni ya kiki, basi ningekuwa naishi nafanya kiki kila siku, ningekuwa nasikia nimefanya hivi, nimefanya vile, ili mradi tu nisikike. Na ndio maana naona washabiki wananiulizia kila siku, Ferooz yuko wapi, mbona tutoki nini, wanatamani. Mimi sio mtu wa kufanya makiki. Kuna wasanii ambao wenyewe wapo tu wanataka waendelee kusikika kila siku wasikike. Umeona? Kwa hiyo mimi sio mtu wa design hiyo. Washabiki wangu tu wasubirie muziki, kwa sababu mshabiki wangu ananipenda mimi, anipendi kwa sababu ya kiki zangu, naamini anapenda kwa sababu ya muziki wangu. Kwa hiyo wasubirie tu muziki wangu, kazi zangu zinakuja hivyo yani. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki wa kuishi muda mrefu. Yeah.
Kwa hiyo zile fujo fujo huzitaki?
Ah, sitaki, sitegemei fujo mimi. Sio kama wasanii.
Vijana ambao wanafanya hizo mishe, Ferooz wewe unawaambiaje?
Ah, unajua kila mtu na kinini cha na za target zake na kutoka. So unajua kwa sababu kila nini na kila nini na kila yani naweza kusema labda wakati labda kila nabii ana umma wake, umeona bwana eh. Kwa hiyo kila umma una mambo yake, umeona bwana. Kwa hiyo umma huu labda ndo mambo yao hivyo ya kiki ni
Kipindi kile Ferooz nyinyi hatujasikia kipindi kile mara hivi hivi body hivi, ushautembea bodyguard katika kazi yako ya muziki mpaka hapo ulipofika?
Ah, sasa mimi bodyguard wa nini mdogo wangu? Mimi nitembea na bodyguard wa nini?
Kipindi hicho tuseme ama huko Ferooz alikuwa kwenye kiki.
Ah, mimi siwezi kutembea na bodyguard. Bodyguard sometimes naweza nikatembea naye, lakini sio kwamba labda natembea naye mtaani, labda naenda kwenye shughuli gani parties. Bodyguard labda kwenye events, labda kama kwenye shows kama hivyo, umeona bwana. Kuna events fulani, kuna vitu fulani ambavyo unaweza kuvifanya yani vile kawaida hata mbele wanafanya. Umeona, kwa kuna bodyguards kutokana labda kupo kwenye mazingira ya show pale nini, na kuna vitu na ya hapa na pale, lakini sio ile kila sehemu show off na bodyguard. Kuna sehemu zingine ambazo watu hahitajiki kuwa na bodyguard, watakuwa na bodyguard. Umeona, kwa hiyo hivyo yani, kwa sababu kila kitu kina level zake. Unajua wenzetu wa Marekani Wanyamwezi huko wanafanya vitu kama hivyo, lakini pia sio kihivyo, sio kwamba kila sehemu unakuta, sometimes unakutana wapo free nini vitu kama hivyo, kwa sababu huwezi mwisho wa siku hata kuwa na bebe utashindwa. Sasa inabidi uwe na bodyguard.
Hatari.